Mshindi wa tuzo tatu za muziki Tanzania, Harmonize, ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba hahitaji kushinda tuzo za BET wala Grammy au tuzo zozote zile za kimataifa endapo hatoshinda tuzo za nyumbani, yani Tanzania Music Awards, kwa Kiswahili tuzo za muziki wa Tanzania. Yes, hatua hii ya Harmonize imekuja ikiwa ni siku chache tu toka zipite sisi msanii huyu aweze kushinda tuzo tatu za muziki nchini Tanzania. Tuzo ya kwanza Harmonize ambayo alishinda ni Best Male Musician of the Year, yani msanii bora wa kiume wa mwaka, lakini pia mtumbuizaji bora wa mwaka, na tuzo ya tatu ilikuwa ni Best Collaboration of the Year kupitia wimbo wake wa Attitude, au sio? Harmonize kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika, "It was a dream. Happy to see Tanzania Music Awards back. I don't need Grammy and BET and all international awards if I don't want this. Starts from home, hashtag TMA2021 triple best. Niombeeni tu kichwa kikae sawa, then tukutane TMA 2022." So huo ndio ujumbe wa Harmonize kupitia Instagram account yake, akiweka wazi kwamba wala hazihitaji tuzo za Grammy wala BET wala tuzo yoyote ile ya kimataifa endapo atashindwa kushinda tuzo za ndani, yani tuzo za muziki za Tanzania, ikiwa ni miaka 8 sasa imefika since tuzo hizo ziweze kusitishwa na juzi zimetolewa tena kwa mara nyingine, na of course wengi wameshinda, na ni kati ya wasanii ambao wameweza kushinda tuzo nyingi Harmonize pia yupo, Alikiba akiwa anaongoza kwa kuondoka na tuzo 5. Unaizungumziaje kauli hii ya Harmonize? Au ndio mambo ya sizitaki mbichi hizi kwa sababu ya competition kubwa ambayo iko huko nje ya Tanzania, au nini ambacho Harmonize anamaanisha hapa? Ni uzalendo au ni nini? You can drop your comment hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutucheki, tunapatikana kama Rick Media TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube page yetu hapa.